Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa namna moja ama nyingine nimepata mshirika anaye hama hama makanisa. Sasa kabla ya yote, naomba nikusomee Mathayo 7:7. Maandiko yanasomeka hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa namna moja ama nyingine, shida haiko kuhamahama, shida haiko kutoka kanisa hili kwenda kanisa lingine. Ng'ombe usipomlisha manyasi ya kutosha hawezi akatoa maziwa ya kutosha. Ng'ombe hukata kamba kwa sababu ya mahali ambapo yupo hapana nyasi. Nguruwe huruka kwenye banda kwa sababu hapewi chakula, anaona akajitafutie chakula. Sasa sio ajabu kwa sababu watu hubadilisha wanawake, hutoka kwa Ana huenda kwa Asha, kwa sababu anaona biashara yake ya ngono, kwa sababu hata wanawake pia hufanya biashara ya ngono, ila ni biashara ambayo ni haramu. Hutoka kwa Yohana kwenda kwa Ignasi, hutoka kwa Ignasi kwenda kwa Evansi. Hiyo yote hubadilisha kwa sababu anaona biashara yake hailipi. Watu huacha biashara ya nguo na kwenda kufanya biashara ya mazao. Watu huacha biashara ya mazao na kwenda katika biashara ya mifugo, katika biashara ya magari. Watu huacha biashara ya magari wakati mwingine kwenda katika biashara ama katika kazi ya kilimo. Mtu anatoka katika biashara moja kwenda biashara nyingine. Mtu anatoka TikTok anaenda Facebook, mtu anatoka Facebook anaenda YouTube, mtu anatoka YouTube anaenda Instagram, kwa sababu anaona alikotoka mwanzo Facebook hakunogi, ngoja nikaangalie labda kuna kinachoweza kurefresh akili yangu kwenye mtandao mwingine, kwenye Instagram, kwenye mtandao mwingine, kwenye YouTube. Sasa kabla ya hapo pia naomba nimalizie kwa kukusomea Ezekieli 12 na ndipo nitamhoji na ataongea dakika moja mbili tatu. Sasa naomba nikusomee Ezekieli 12, maandiko yanasemaje? Sikia, Ezekieli 12, maandiko yanasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi, nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao. Huko mbele ukiendelea kusoma anasema hama mchana kweupe, bomoa kabisa, toa vitu vyako, bomoa. Manake sasa kilichomaanishwa hapa, ukiona hauriziki na kile ambacho roho yako ili ingetaka kula, ilijua kwamba Mungu ndo huyo, ilijua hicho ndo chakula. Sasa usifanye kwa kificho, fanya mchana, fanya manake bila kuogopa, kwa sababu wewe ndo mwenye hatima ya roho yako, ya moyo wako. Sasa baba, watu huama nyumba hii wanaenda kuhama, wanahamia nyumba nyingine, mara baada ya kuona nyumba aliyokuwa nayo mwanzo aliyopanga ni kama kashikashi nyingi, anaenda nyumba nyingine. Watu pia hubadilisha gesti za kulala. Leo analala gesti hii, kesho anabadilisha, anaenda gesti nyingine. Wewe kitu gani ambacho kinakufanya watu wanasema unahamahama, lakini Yawezekana na hapa tena utahama, sijui utaenda wapi. Nasema hayo simaanishi kwamba hapa ndo amefika, labda na hapa hama sasa sijui baba. Kwa hiyo labda na hapa utahama, utaenda kwingine. Ongea neno moja.
Nashukuru sana mtumishi.
Naam.
Kwa yale yote.
Naam.
Na pia wanaosema kwamba nahama makanisa.
Naam. Naam. Naam.
Nahama makanisa kulingana na hali iliyoko, mazingira yale, naona kwa binafsi, kwa hatua ninayotaka kuipiga, siwezi kuipiga nikiwa katika mazingira yale.
Naam. Sasa kiujumla nikukatishe kidogo, kwani ulikuwaje na sasa ukoje? Yaani kuna utofauti gani? Isiwe ikawa umekuja huku kuvaa magwanda tu haya, lakini umevaa magwanda mwilini, ila rohoni mambo yako vile vile. Ulikuwaje na saizi ukoje?
Sasa hivi nimeona nimebadilika kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu zamani nikiwa maeneo mengine tulikuwa hata maombi tulikuwa tunafanya ndani ya dakika 5. Kwa hiyo nasema kwamba bila maombi mengi yani bila maombi mengi ni utahangaika sana duniani.
Utahangaika sana duniani. Sababu yoyote inayokufanya mwanadamu usiombe ama sababu yoyote itakayokufanya usiwe karibu na Mungu, na hauwezi kuwa karibu na Mungu kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa ibada na maombi, na usipokuwa na ibada na maombi basi utahangaika sana duniani. Unaweza ukawa na mali na fedha, lakini bado utahangaika sana duniani, kwa sababu bila Mungu ni kama nchi ya gari iliyohiti, inahitaji kupozwa na Mungu. Kwa hiyo pato unachopata chochote bado hakitatosha. Ukiwa na gari bado halitatosha, utatamani ungekuwa nao mawili. Ehe, baba.
Na pia nimeangalia kitu kingine cha pili kwamba moyo kwamba ni mtu ambaye unataka ubinadamu uwe kiwango cha juu kuliko ubaya.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimetokea na kufuatilia tokea hapo muda mrefu, nikaona moyo uliokuwa nao au uelekeo unaotaka tuelekee ni uelekeo ambao ni mzuri, ambao unatuweza kutufikisha katika nchi ya ahadi. Na pia nimeangalia kama mimi ninaamini kama kweli kwa uelekeo unaotaka tuwe, mimi ninaamini katika Makoga hii tumepewa neema ya hali ya juu sana kupata mtumishi kama wewe unayenyoka na Biblia. Na ni kweli kwa mtu usiyejua unaona kwamba mafundisho ni magumu, lakini kwa mtu anaye
Wakati pia ili uwe mkubwa lazima ule vikubwa, ili uwe na msuli lazima upate vyenye msuli. Unapata mafundisho laini ili uwe mlaini, lazima upate mafundisho magumu ili uwe mgumu. Je, mwanajeshi anakuwa mwanajeshi sio kwa sababu ana mazoezi ya kawaida, ana mazoezi yasiyo ya kawaida, ndio maana anakuwa sio wa kawaida. Sasa nakumbuka hata leo umeshuhudia ya kwamba ulikuwa ukichelewa sana kurudi nyumbani. Mkeo Mama Joy alikuwa anaumia sana. Sasa hii sijajua ni wakati ambao ulikuwa unaabudu ama kabla ya kuokoka, hiyo inakuwaje pia?
Na pia sikuchelewa tu kurudi, na pia tulikuwa tumeokoka tukiwa kwenye maeneo mengine, lakini kuna mambo fulani fulani yalikuwa yanaendelea. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta umeokoka, lakini unaweza ukawa una mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo hicho kitu
Na ulikuwa umeokoka lakini bado una mahusiano na ukiwa umeoa au kabla ya au kabla ya kuoa?
Nikiwa kabla nimeoa.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu naona katika eneo hilo mimi nimefanikiwa sana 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 katika hilo. Na pia lingine ni kwamba nimeona wewe kuna sehemu zingine ni watu wameweka kwa lengo la kuwatia moyo watu. Sasa wewe unafanya vitu kwa vitendo kwamba ninachotaka mimi utoke hapa usogee eneo lingine kwa vitendo, si kwa kumtia moyo mtu na kumwacha.
Baba, wasije wakasema na kuwekea wigo, kwa sababu nikisha kuonyesha kwenye kamera ni kama na kuonyesha wigo ili usitoke, na inawezekana ili nisitoke nipate sadaka kutoka kwako. Leo tulikuwa na vikapu vingapi vya sadaka?
Mimi Katika hilo kwa kweli sijawahi kuona vikapu, sijawahi ona fungu la kumi, sijawahi ona sijui tengeneza mchungaji, sijawahi ona sijui zaka, sijawahi ona sijui ile ya kusema kwamba mavuno kwamba una gunia zako 10 unatoa debe moja debe moja debe moja zinakuwa debe 10 zote unapeleka kanisani. Nilichokiona hapa ni kwamba kila yani ni kwamba kinacho kinacho kina, ni kwamba yani ni kwamba kile kinachokuweko ni kwamba tunafurahia wote.
Ya sisi sio toa ubarikiwe, sisi toa kwa sababu umebarikiwa, Kwa sababu Matendo ya Mitume 20 mstari wa mwisho kabisa kule Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Na sisi si kwamba hatuna fungu la kumi, fungu la kumi lipo, ila toa fungu la kumi ukiwa umeelewa ambapo Mungu kashakubariki, unaona kabisa nimepona magonjwa, nimetoka kwenye mateso. Hili fungu la kumi namtolea Mungu kwa sababu amenizuia nisiende Ikonda, amekuwa sababu ya mimi kuto kutaabika. Kwa hiyo namtolea sehemu ndogo, ili hali aliyofanya kwangu ni makubwa, ni mengi. Na sisi sadaka yetu ya Jumapili ni moja tu, na hatulazimishi. Toa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu maandiko anasema kwamba walitoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha, bila kulazimishwa. Bila shaka hiyo ni Hosea 5:6, kwamba walienda na makundi ya kondoo, waliswaga kondoo za kutosha wamtolee Mungu, lakini Mungu alizikataa kwa sababu wametenda kwa hila, hawana mioyo iliyopondeka. Mungu hana shida na mali ya mtu, Mungu hana shida na fedha ya mtu. Watu ama wachungaji wanaokwambia utoe ili ubarikiwe, wao ndo wana shida na fedha, lakini sio Mungu. Mungu kabisa, Mungu kabisa atake nini kwako? Vyote ni mali yake. Kristo awe pamoja nawe, amen.